E bana, anaitwa Robert Dolly. Ni mdoli aliyewahi kutokea huko United States na kusumbua kwa zaidi ya miaka 100. Anaweza kubadilika sura, kujisogeza upande mmoja hadi upande mwingine na hata kutoa sauti za kuogopesha. Pia usipomheshimu basi maisha yako yanaingia mkosi na unakuwa upo katika hatari kubwa ya kuweza hata kupoteza maisha. By the name naitwa Jimmy Godfrey. Endelea kunifuatilia kupitia akaunti yangu ya YouTube, Instagram na Twitter. Kwa akaunti yangu ya Instagram unaweza kunicheki kwa jina la Maajabu ya Dunia, lakini YouTube ni Zaleo TV. Let's go moja kwa moja katika fakti ya bakinayo hiyo ya Zaleo TV, kuendelea kujua vitu vingi sana ambavyo unatamani uvifahamu na ulikuwa hujawahi kuvifahamu wala huna mpango wa kuvifahamu. Sasa sisi tunakuvumbulia na kukujuza mambo mengi kemkem ambayo hata wewe utaenjoy kuyafahamu. Na tumekuwa tukuletea stori nyingi sana za ukweli na zilizowahi kutokea maeneo mbalimbali duniani. Moja ya stori hizo ni pamoja na stori ya midori yenye ushetani ndani yake na stori zingine nyingi. Leo moja kwa moja tuko na mdoli unaitwa Robert. Mdoli huyu alikuwa anamilikiwa na bwana Robert Otto kutoka United States, ambaye yeye alipewa tu kama zawadi katika siku yake ya kuzaliwa mwaka 1904. Akaendelea kuhifadhi nyumbani kwake katika mji wa Key West, Florida alikokuwa akiishi. Otto alioa mnamo mwaka 1930 na kufariki mwaka 1974. Alikuwa akiishi katika nyumba yake na mkewe ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Annette Pika, na walikuwa wakiishi katika nyumba ya urithi ambayo baba yake na Otto aliwadhulumu ndugu zake. Baada ya mauzauza kuanza, alihama. Story inasema kuwa mdoli huyu alikuwa anaweza kumuvu mwenyewe kutoka upande mmoja hadi upande mwingine. Alikuwa anaweza pia kujibadilisha sura na kutoa sauti za kuogopesha nyakati za usiku. Inaelezwa kuwa mdoli huyu alipelekwa katika familia ya Otto kama zawadi ya birthday kutoka kwa ndugu yake, lakini lengo lilikuwa ni kulipiza kisasi kutokana na kosa ambalo alishawahi kufanyiana na wazazi wake. Inaelezwa ni kwa dhuluma ya nyumba hiyo aliyokuwa akiishi bwana Otto na familia yake. Na historia imeandikwa kuwa kama utafika alipo mdoli huyu na ukashindwa kumuheshimu, basi kuna jambo baya linaweza likakutokea katika maisha yako, kama kupoteza kazi, kupata ajali, kufilisika na mikosi mingi mingi katika maisha yako. Na mdoli huyu hatimaye aliweza kuhifadhiwa katika makumbusho ya kihistoria ya East Matelo Museum iliyopo huko Key West, Florida, United States. Na hata watembeleaji wa mdoli huyu katika makumbusho hiyo wamesema kuwa wamekuwa wakishuhudia kuanguka kimaisha baada tu ya kutokuonyesha heshima kwa mdoli huyu pale wanapomtembelea. Kuna movie nyingi ambazo zimetoka kufuatia story hii ya mdoli wa Robert, kama vile Robert 2015, The Cozy Robert the Doll mwaka 2016, The Toy Maker ilikuwa movie iliyofanyika mwaka 2017, The Revenge of Robert the Doll iliyofanyika mwaka 2018, na movie nyingine ilikuwa ni Robert Reborn iliyofanyika mwaka 2019. Pia kuna series ya kutisha inaitwa LOL, ina season ya kwanza na season ya pili ikiwa na episode 12 kila season. Hii pia imechezwa kutokana na story hii ya ukweli ya midori ya Robert, na movie hii imetoka Oktoba 13 ya mwaka 2015. Na huo ndio mdori wa ajabu, mdori Robert, ambao ukiudharau ni lazima utapata mkosi katika maisha yako. Shukrani sana. Mimi by the name naitwa Jimmy Godfrey. Kila siku nakuletea fact na habari mbalimbali ambazo kila siku zinakuwa zina happen kipande chochote cha dunia. Nashukuru sana kwa wewe ambaye unaendelea kulike, kucomment na kushare video hii ili watu wengine wengi waweze kuelimika. Usahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Punde itakapokuwekea utakuwa ni mtu wa kwanza kuhabarika. Panapo majaliwa tutakutana tena, na hii ni Zaleo TV.